Tuna mabwawa matatu sasa hivi ambayo tunashughulika nayo, Chamakweza kule Chalinze, lakini pia tuna Narakago Simanjiro, lakini pia hili sasa la Kilimokogwa Longido. Sasa mabwawa haya tunategemea kwamba yaishe kwa haraka. Na bwana mkandarasi, kwanza nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia. Nilikuja mara ya kwanza nikatembelea bwawa la Narakago na hili na nimeona hatua ambazo unakwenda. Lakini nimefika leo pia pale Narakago na nimekagua kazi inaendelea vizuri. Lakini nikianzia Narakago lazima uongeze idadi ya magari pale. Yale magari mawili hayatoshi, nimeambiwa leo yanakwenda magari 6, lakini bado nadhani hayatoshi. Kama ulivyoanza na magari karibia 20, hapa ndio unahitaji magari mengi kuliko. Hoja ya msingi, na nashukuru mmesema wenyewe na mtaalamu wako yule, lazima mfanye kazi ya ziada kuwahi mvua. Kwa hiyo mimi ambacho ninawaeleza ni kwamba, na wasaidizi wako kule na niwaambia, ni lazima mfanye kila linalowezekana kazi hii iishe tarehe 25 mwezi huu. Hakikisha kabisa kuanzia Jumanne tarehe 10 unafanya kazi masaa 24. Bwawa la Narakago pale tumetenga milioni 413, 458,700 na zote ziko tayari, certificate zilizoleta tumelipa, si kweli bana? Na ndio maana lazima namshukuru katibu mkuu mwenzangu Dr. James kwa ushirikiano mkubwa. Hapa serikali imetenga milioni 511 na laki 9, maana yake milioni 511.9 kuboresha bwawa hili. Maana yake ukichanganya hela zote ni takriban milioni 900 kama na 50, karibia bilioni 1. Na kama mnafahamu mlivyofuatilia zile kampeni za Mheshimiwa Rais, aliahidi akiwa mkoani Arusha hapa kwamba angetaka kuona wafugaji tatizo la maji linaisha. Hawa wafugaji hawapendi kuhamahama. Na bahati nzuri mbaya, na mimi ni mfugaji kama hawa. Na mimi nimetembea sana. Lakini tutatembea kwa sababu tunaenda kutafuta maji. Maji yakisha kuwepo, hatutembei tena kwenda kutafuta maji, tutakuja hapa kwenye bwawa. Na ndicho tunachosema kwamba bwawa lijengwe likae kwa miaka mingi. Hilo ndilo litakuwa jambo la maana.
Namshukuru sana John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ilisaidia pesa nyingi na kutoka kwenye hazina wafugaji kwenye bwawa hili. Kwa hiyo sisi namshukuru sana. Kwa hiyo baadaye ni lazima upeleke pongezi na asante, shukurani sana kwa wafugaji wa kijiji cha Narakago, ambayo bwawa hili kunasaidia wafugaji mifugo, wanyama porini. Najua tu kwamba kwa sababu mimi ni mzee mwenye busara na hekima, kupata ni rahisi, lakini kutunza ndio kubwa. Utakuwa sisi naongeza sana spidi ya kutunza, sije kuharibika kwa kupandwa na mifugo au kuchezea na watu, kwa sababu kweli utunzaji ndio sisi anasubiri sasa. Kwa hiyo sisi anatunza sana kushikana na serikali na wananchi kwa jumla.